Mtumishi wa Mungu aliye juu, napenda kuwasalimu kwa furaha njema tena, kwa sababu Mungu ametufikisha salama, ametuamsha salama siku nyingine tena. Natumaini nanyi pia ni wazima. Niendelee kukusihi na kukukumbusha usisahau kusubscribe hapo na kukomenti na kushare na kulike mafundisho haya ambayo yatakuwa ni mwendelezo, masomo yatakayokusaidia. Kipindi kilichopita tuliangazia njia ambazo anazitumia shetani kwa wakati huu. Tukaangalia namna gani shetani mpaka ameingia ndani ya kanisa na jinsi anavyofanya mambo ya ajabu kupotosha watu. Tukaangalia kile kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 na ule mstari wa 4 ambavyo jinsi shetani alivyoingia ndani ya kanisa. Lakini Wathesalonike wa pili hiyo hiyo sura ya 2 na ule mstari mzuri wa 11 na wa 12 tulisoma tukaangalia Biblia inasema namna gani ambavyo Mungu aliachilia nguvu ya upotevu juu ya wote wanaoamini uongo ili waweze kuhukumiwa kwa kuikataa kweli ya Mungu, kwa sababu walikuwa ni watu wenye kujifurahisha katika udhalimu. Na niliwaahidi siku ya leo tutaangalia roho tatu zinazotumiwa na shetani, roho tatu zitendazo kazi katika ulimwengu tulio nao sasa. Roho tatu zinazotumiwa na shetani na manabii wa uongo pamoja na waganga ama waganguzi au waaguzi au wachawi. Basi leo nitakuelezea roho ya kwanza. Nitazungumza roho ya kwanza peke yake kwa sababu hilo ya kwanza ni pana kidogo. Nitazungumza roho ya kwanza, alafu Mungu akifungua neema kipindi kingine kitakachofuata, siku nyingine tutaangalia zile roho mbili zilizobakia. Nataka niweke msingi kwanza, ndio maana nisema nitazungumza roho moja leo ili kuweka msingi uweze kuelewa. Basi nataka tuende kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 16 ule mstari mzuri kabisa wa 13 na wa 14. Tuangalie hapa, Biblia imezungumza wazi. Nasoma kama ilivyoandikwa, Ufunuo 16 mstari wa 13 na wa 14. Neno la Mungu linasema, nikaona roho tatu za uchafu, roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama, yule mnyama ambaye tulimzungumza kipindi kilichopita, yule mnyama. Anasema nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zilizotoka katika kinywa cha yule joka. Yule joka ni shetani Ibilisi. Yule joka ni shetani Ibilisi anayozungumziwa. Na yule mnyama manake ni wale watendakazi wa Ibilisi, wafuasi wake, manabii. Na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Unaona? Katika kinywa cha yule mnyama pamoja na nabii wa uongo, roho tatu za uchafu. Soma, narudia tena. Kisha nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama. Yule mnyama ndo tuliangalia ni mfano wa mwanakondoo, lakini kunena kwake ni kama yule joka. Maana yake sasa ni tukaangalia ni nabii feki, mchungaji feki, mwalimu feki, wainjilisti feki, Wakristo feki, hawa wote ni waongo. Na huyu mnyama ndiyo yule aliyeketi kwenye hekalu la Mungu wa Thesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 4, ambaye anatoa amri juu ya kile kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Inastajabisha, ni inashangaza.
Hebu tuwe makini na tuelewe neno la Mungu. Lakini anasema na kinywa cha yule nabii wa uongo. Kwa hiyo hata hizi roho zilitoka ndani ya kinywa cha yule nabii wa uongo. Maana yake ni kazi na matendo ya yule nabii wa uongo. Mstari wa 14, sikiliza mstari wa 14. Hapa ndipo kwenye pointi kuu. Hizo ndizo roho za mashetani, ndizo roho za mashetani, roho za mapepo, roho za majini, roho za waganga, roho za wachawi, roho zote za watenda dhambi, mashetani, roho za mamizimu, roho za mashetani hayo. Anaendelea kusema zifanyazo ishara zitokazo kuwaendea wafalume wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu, ya siku ile kuu ya Mwenyezi. Umeona, hizo roho ndizo roho zinazofanya ishara, zinafanya maajabu na miujiza. Roho tatu za uchafu. Tuliangalia kipindi kilichopita kwamba huyu mnyama alikuwa na uwezo wa kuagiza hata moto kutoka mbinguni. Mnyama huyu ni nabii, manake ni manabii walio na nguvu sana, wanatikisa ulimwengu. Sasa tunarejea hapa, Biblia inawazungumza wazi. Hizo roho tatu za uchafu zilizoko ndani yao ndizo zinazotenda ishara, na ni roho za mashetani. Biblia inasema zinatenda ishara, ndizo zifanyazo ishara, zinazotoka na kuwaendea wafalme. Kuwaendea wafalme manake watu wakuu, kuendea viongozi wa mataifa, maraisi, viongozi wakubwa, waheshimiwa. Hata wewe Mkristo ni mheshimiwa, wewe ni mtu mkuu sana katika ulimwengu wa kiroho. Hizi roho zinakuja kwa ajili ya kukufata, kukuataki. Anasema wafalume wote wa ulimwengu, yani wafalume wa ulimwengu wote. Na kazi ya hii roho ni kuwakusanya na kuwawekea kitu kinachoitwa roho ya upingamizi, mpinga Kristo, ili kuwakusanya hawa watu kwa ajili ya siku ya vita, yani kuwakusanya wajiandae kwa vita kwa ajili ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Ile siku ya Mungu ni siku ipi? Hiyo siku Biblia imezungumza wazi, ile siku ya neno la Mungu, siku ya ibada, siku ya parapanda, siku ya injili halisi inapohubiriwa, hawa watu wanasimama na kupinga. Ndivyo ilivyo leo. Tukisema manabii wa uongo jinsi wanavyopotosha watu, watakataa, watu watapinga, manake hizi roho za uchafu zimeshawaingilia. Yuko tayari mtu apingane na neno la Mungu, lakini sio alichokisema nabii wake. Who is your prophet? Nabii wako ni nani? Je, yeye ana sauti kuliko Mungu? Ana kauli kuliko Mungu? Ana nguvu kuliko Mungu? Je, yeye anachokifundisha ni kweli sana kuliko Biblia? Acha nikusaidie kitu kimoja. Nampenda sana mtumishi wa Mungu Paulo, ijapo watu wengi hawaelewi hilo. Paulo amezungumza wazi katika kitabu cha Warumi, Warumi ile sura nzuri kabisa, ile sura nzuri kabisa ya 4 na ule mstari sura ya 3 mstari wa 4. Warumi sura ya 3 mstari wa 4. Sikiliza anachokisema Paulo, ama sikiliza Biblia ilichosema. Sikiliza Biblia ilichosema. Biblia inasema hivi: hasha Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu mwongo, kama ilivyoandikwa, kama tulivyosoma huku, hawa manabii, hizi roho tatu za uchafu zinazotoka katika vinywa vya hawa manabii, zinazo ni roho za mashetani zinazowaendea watakatifu ili kupanga vita juu ya siku ya Mwenyezi, juu ya siku ya Mungu, ambayo leo tukikwambia unakataa, unabisha. Sasa kukuthibitishia, turejee kwenye Warumi, inasema hivi: basi tumwache Mungu aonekane kuwa ni kweli Tuache Biblia ionekane ni kweli ilichokisema. Hebu manabii wetu tuwaweke pembeni, wachungaji wetu tuwaweke kando kwanza, turejee kwenye Biblia, maana Biblia ndiyo ya kwanza. Neno la Mungu ni la kwanza. Hawa wachungaji, manabii, mitume wamekuja wakaikuta Biblia. Turejee sasa huku kwenye msingi, kwenye usukani wetu ambao unaliongoza gari hili la watakatifu kuelekea mbinguni. Usukani unasemaje? Unasema hivi: hasha Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu muongo, kama ilivyoandikwa, yani kama ilivyoandikwa kwenye Biblia, kama ilivyoandikwa kwenye neno la Mungu, kwamba watu hawa wapo na wanafanya miujiza na kuwapotosha yamkini walio hata wateule wa Mungu wapo. Acha iwe hivyo na uamini hivyo, kubali. Ili sikiliza mstari anapoendelea sema, ili ijulikane kuwa una haki katika maneno yako, ili maneno yako yajulikane kuwa yana haki mbele za Mungu. Acha ibaki kama jinsi ilivyo sasa, kwamba Mungu awe ndiyo kweli, alafu na kila mtu tumuone ni muongo. Turejee tu Biblia ilichosema ni kweli, alafu hawa watu wengine tuwaache tu kwanza pembeni, ili ijulikane una haki kama ilivyoandikwa katika maneno yako. Ijulikane kuwa una haki kama ijulikane kuwa una haki katika maneno yako, ukashinde uingiapo katika hukumu. Ile siku ya parapanda utashinda. Maana katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12 Biblia inasema Bwana analitazama neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo Mungu hatazami maneno ya mtu, hatazami maneno ya nabii wako, ya profeti huyo, ya apostle yule, ya mwinjilisti yule, yule reverend, mwalimu huyu anayefundisha. Mungu hatazami hayo, analitazama neno lake pekee apate kulitimiza. Kama huyu mtumishi hakukaa katika neno, hakuliishi neno, huyu nabii hakufundisha ukweli, huyu mchungaji hakufundisha ukweli, huyu mtume alipotosha, huyu mwinjilisti alihubiri uongo, huyu mwalimu akafundisha mafundisho ya tofauti na neno la Mungu, hakika yake atahukumiwa kwa mujibu wa Mhubiri sura ya 12 mstari wa 14. Kila neno alinenalo mwanadamu atalitolea hesabu, litaletwa hukumuni kila siri na kila neno lililo jema au baya kwa ajili ya hukumu. Kwa hiyo ndio maana Yesu akasema jichungeni na chachu ya Mafarisayo. Elewa ya kwamba manabii wa uongo wapo na wanafanya ishara kubwa na maajabu. Ukikataa kweli ile nguvu ya upotevu ambayo Mungu ameiachilia, utaangamia. Ili huhukumiwe kwa kukataa ukweli. Ukweli ndio huu unaokufundisha. Soma neno la Mungu uelewe. Elewa kabisa. Sasa hizi roho tatu zilizotamkwa katika Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13, roho tatu za uchafu ambazo ni roho za mashetani zilizoendea ulimwengu wote na kuwapotosha watu. Leo nimesema nitazungumza roho ya kwanza. Roho ya kwanza kati ya hizi roho tatu, roho ya kwanza kati ya hizi tatu inaitwa roho ya nguvu ya ushawishi. Roho ya nguvu ya ushawishi na kuongoza nafsi ya mwanadamu kuamini kazi zifanywazo na shetani kuwa ni za Mungu. Yaani hii roho ya kwanza ni roho yenye nguvu ya ushawishi, na huu ushawishi una uwezo wa kuongoza nafsi ya mwanadamu, maana ni roho iliyotoka kwa yule adui. Biblia imesema hizi roho kwamba ziliwaongoza wanadamu kumwabudu yule mnyama, ziliwaendea wafalme kuwaongoza kwenda kwenye vita, zinawafanya watu wamwabudu shetani. Sasa ndio nasema roho ya kwanza inaitwa ni nguvu ya ushawishi, inaitwa roho ya nguvu ya ushawishi na kuongoza nafsi za mwanadamu kuamini kazi zifanyazo na shetani kuwa ni za Mungu. Yaani uamini kazi zinazofanywa na shetani kwamba ni za Mungu. Hiyo roho ndio jinsi ilivyo. Maanake ukiambiwa ya kwamba hii ni kazi ya shetani siyo ya Mungu, utakataa, kwa sababu hii roho ina ushawishi.
Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 13 mstari wa 6 hadi ule wa 8. Utaona hapa kuna kitu ambacho Bwana amekizungumza, akawa anamwambia mtumishi wake Musa. Haya mambo yamezungumzwa tangu Agano la Kale, sio kwamba ni mambo mapya, hapana. Tangu Agano la Kale yapo. Biblia inazungumza nini katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 13 mstari wa 6 na wa 8? Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mstari wa 6 Biblia inasema hivi: atakapokushawishi, sikiliza, atakapokushawishi kwa siri ndugu yako, mwana wa mama yako, au mwana wako, au binti yako, au mke wa kifuani mwako, au rafiki yako aliye kama moyo wako, akikuambia twende tukaabudu miungu mingine usiyoijua wewe wala baba zako. Anasema katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando yenu, karibu nawe au mbali nawe, toka ncha moja ya dunia hata ncha ya pili ya dunia. Mstari wa 8 anasema usimkubalie huyu mtu. Hii roho ya ushawishi usiikubalie. Mstari wa 8 anasema usimkubalie wala usimsikilize. Hello, usikubali, usiwakubali hao manabii wa uongo wakamate nafsi yako, wala usiwasikilize. Maana mara nyingi kwenye TV zao, kwenye media zao wanapenda kutangaza miujiza, miujiza, miujiza. Hawatangazi neno la Mungu. Kwa nini watangaze miujiza tu? Kwa nini wakuwekee matangazo ya miujiza, matangazo ya miujiza, wasikuwekee matangazo ya neno la Mungu? Maana neno la Mungu ndilo lenye miujiza. Neno la Mungu ndilo uhai. Muujiza hauna uhai, ila neno la Mungu ndilo lenye uhai. Kwa nini wasikuelezee Yesu Kristo? Kwa nini wasimtangaze Yesu Kristo? Hakuna sehemu katika Biblia ambapo tumeambiwa enendeni ulimwenguni mote mkahubiri miujiza yangu kwa kila kiumbe. Injili yangu, neno la Mungu, tukahubiri jina la Yesu kwa kila kiumbe. Nafikiri umeshaanza kuona tofauti sasa kati ya mtumishi wa Mungu wa kweli na mtumishi wa Mungu feki. Tunaendelea, maana ni mfano wa mwanakondoo. Unajua kitu ambacho ni mfano huwa lazima tu kitajionyesha wazi ya kwamba chenyewe sio kikamilifu, sio original, kitajitambulisha tu. Mstari wa 8 amesema usikubaliane, usimkubalie wala usimsikilize, wala jicho lako lisimuonee huruma, wala usimwache, wala usimfiche. Yaani jicho lako lisimuonee huruma huyu nabii, ondoa macho yako kwake, wala usimfiche, mwambie ukweli. Watu wengi wametolewa kafara kwenye madhabahu za manabii wa uongo bila kujua. Wengi wamekufa kwenye mikutano ya manabii wa uongo, wamekanyagana katika ibada za kukanyaga mafuta mpaka watu wakafa. Sikiliza, watu wale wanapokufa nafsi zao zinaenda wapi? Biblia inasema, Yesu anasema nilikuja kuleta uzima, sikuja kuwahukumu kwanza, nilikuja kuleta uzima. Sasa mpaka watu wanakanyagana wanakufa, ni kafara zinatolewa. Soma Biblia. Wakati mmoja Paulo anahubiri Injili, mtu mmoja alikuwa amekaa dirishani, akalemewa na usingizi, akaanguka chini, akafa. Alivyoanguka chini na kufa, Paulo alifanyeje? Alienda akamwombea yule mtu, uhai ukarejea. Kwa sababu neno la Mungu sio kwa ajili ya kuua, ni kwa ajili ya kuponya, kusaidia, kukufungua. Sasa watu wanakufa, kama ni manabii wa kweli wakawafufue hao waliokanyagwa mpaka wafe, waliokanyagwa mpaka kufa, si wawafufue? Lakini hawana uwezo. Ni kafara zinatolewa, ni sadaka zinatolewa. Ni hatari sana. Ukikataa ukweli ninaokueleza leo, Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12 unakuhusu. Neno la Mungu ni kweli.
Umeona Biblia imesema hii roho ya ushawishi, hata kama ni nani amekushawishi usikubaliane naye, kwa sababu ushawishi una nguvu sana. Ushawishi una nguvu kubwa sana. Tuangalie Mithali sura ya kwanza mstari wa 10 hadi ule wa 15. Nimesema roho ya kwanza ni roho ya ushawishi na ina nguvu ya kuongoza nafsi, manake unavutwa kuamini yale yanayotendwa ni kwamba ni ya Mungu wakati ni mambo ya shetani. Jichunge sana, uwe makini, tahadhari ya kibiblia hiyo. Mithali sura ya kwanza na ule mstari wake mzuri wa 10, na kuletea neno hili kama ilivyoandikwa. Sura ya kwanza, Biblia inasema hivi: mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Kama ilivyosema kwenye Kumbukumbu la Torati, usikubaliane nao, usimsikilize, usimkubalie. Ndivyo alivyosema kwenye Mithali, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Manabii wa uongo wakikushawishi wewe usikubali. Kataa kabisa, maana utaangamiza nafsi yako. Ukumbuke kuna hukumu. Soma Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12, ujue kuna hukumu, utahukumiwa, utapotea. Acha. Mstari wa 15, Mithali 1 mstari wa 15 inaendelea kusema hivi: mwanangu, usiende njia moja pamoja nao. Kama alivyosema katika Kumbukumbu la Torati, usikubaliane nao wala usimsikilize wala usimfumbie macho. Ndivyo anavyosema katika Mithali, usiende njia moja usiende pamoja nao, manake usikubaliane nao. Anasema uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, zuia miguu yako isiende katika madhabahu zao na mapito yao. Utatolewa kafara, utaangamia. Sawa, utaenda ukatafute muujiza kutoka kwenye madhabahu hizi, alafu mwisho wa siku uangamie, upotee, uende jehanamu. Utasema unamtumikia Mungu, ile siku inafika nabii naye anaitwa kutoa hesabu, naye nabii analia. Utasema nabii, mbona hukuniambia? Mchungaji, mbona hukusema? Mbona ulinipotosha? Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12. Soma sana hapo, Bwana atakujenga na utaelewa. Lakini naendelea kusema hivi, Biblia inasema ndugu, elewa ndugu, jamani, msikubaliane nao, usiende njiani pamoja nao wenye dhambi. Dhambi ni uchafu, dhambi ni uchafu. Ushawishi ni roho ya uchafu yenye kutaka kupotosha. Maana yake unalazimishwa kukubali kitu na ukitafakari kitu ambacho akilini mwako, kwenye mawazo yako hakikuwepo kabisa. Paulo anasemaje katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na ule mstari mzuri wa 4? Tusome hapo. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 mstari mzuri wa 4. Nitasoma. Biblia inasema hivi, tunaangalia roho ya ushawishi jinsi ilivyo. Biblia inasema hivi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu. Kwa unaona hawa manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo, mitume wa uongo, makristo wa uongo, waimbaji wa uongo, mafundisho yao wanahubiri kwa kutumia maneno ya hekima. Wanahubiri kwa hekima yenye kushawishi akili. Yaani unashawishika akili, unashawishiwa ufahamu. Soma Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4, elewa hiyo. Kwa hiyo yako mahubiri na mafundisho hayo yenye kushawishi akili, manake unashawishika kiakili. Anaendelea kusema hivi, baada ya kushawishiwa kiakili, umeona? Baada ya kushawishiwa kiakili, nini kinachofuatia? Anasema imani yako inakuwa katika nguvu za wanadamu. Mstari wa 5 anasema imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, kwa sababu Paulo anasema mimi sikuja kuhubiri kwa hekima yenye kushawishi akili, bali nalihubiri kwa dalili za Roho na za nguvu ya Mungu. Sasa angalia hapo utofauti. Ukiona unashawishiwa miujiza kwamba Huyu dada alifanyiwa hivi na hivi, hivi na hivi, mchanga ya upako, mafuta ya upako, nywele za upako, maji ya upako na vitu vingi. Usishawishiwe kiakili. Hayo ni mafundisho yanayoshawishi nini? Akili. Ukumbuke kuna nguvu ya upotevu Mungu ameiachilia ambayo wataangamia wengi na kuhukumiwa kwa kukataa ukweli huu. Huu ndio ukweli. Kwa sababu ukiamini hivyo vitu, Biblia inasema imani yako itajengwa juu ya katika hekima ya mwanadamu. Utajenga imani yako kwa nabii wako, kwa hayo mafuta, utajenga imani kwenye hivyo vitu, lakini utalikataa neno la Mungu. Atakapokuja mtu kukufunulia Biblia utakataa. Kwa nini? Kwa sababu imani yako haijajengwa kwa neno la Mungu, haijajengwa kwa Mungu, bali imejengwa katika hekima ya wanadamu, ule ushawishi wa akili. Epukana nao. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8 ili tukamalizie somo letu. Sasa Paulo amezungumza wazi jinsi ambavyo hiyo roho ya hekima ya ushawishi inavyofanya kazi. Kwa ukishashawishika unaongozwa akili yako, na ndio maana imani yako inakuwa katika hekima ya wanadamu. Wagalatia anasema nini? Anasema nini hapa katika Wagalatia ile sura nzuri ya 5 na ule mstari wake mzuri kabisa wa 7 na wa 8. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Wagalatia sura ya 5 ule mstari wa 7 na wa 8. Tahadhari, Biblia inazungumza hivi: mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msitii kweli? Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 11 na wa 12. Nani aliyewazuia msitii kweli? Anaendelea mstari wa 8 anasema hivi, anasema mstari wa 8, kushawishi huku hakukutoka kwake yeye anayewaita ninyi. Yaani hizi roho za kushawishi hivi, mahubiri ya kushawishi huku hayatokani na Mungu aliyewaita. Ulikuwa ukipiga mbio vizuri, je, umeachaje kuitii kweli? Kwa sababu kushawishi huku hakutokani na Mungu aliyewaita ninyi. Sasa epukana na hizi roho. Nimesema roho ya kwanza ni roho ile ya uchafu inayotoka kwa nabii wa uongo, iliyotoka kwa yule mnyama, iliyotoka kwa yule joka, na ndio roho za mashetani. Biblia imezungumza wazi. Naamini mpaka hapo umekwisha kufunguka na umekwisha kuelewa kitu fulani. Basi naomba Mungu akusaidie sana. Kwa siku ya leo tutakomea hapo, na wakati unaokuja tutaendelea na somo letu hili zuri, tutaangalia na tutaendelea na kipindi hiki. Kwa kusema hayo basi, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikusii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare katika chaneli yetu hii, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Viko vitu vizuri ambavyo tutakufundisha katika chaneli hii na wewe utamwelewa Mungu. Lengo na kusudi la moyo wangu nikukuona unarejea katika njia ya Mungu, nikukuona unamjua Mungu wako vizuri unayemtumikia. Ukifanya hivyo Mungu atakubariki, na Mungu anapendezwa sana kuona tukikaa katika neno lake. Ubarikiwe. Amen. Nikutakie siku njema.